Katika kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 18 hata 19 inasema, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Bwana ameamua na amependa tuendelee kudumu ya katika wiki ya pili kwenye neno hili, na bado msisitizo wake mkubwa kupitia Roho Mtakatifu ni kwamba nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anapomwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, maana yake kama nilivyokwisha kufafanua katika Jumapili iliyopita, ya kwamba Yesu ameishi kwenye huduma kwa miaka 3.5. Ametembea kwenye makanisa yaliyopo wakati ule, ameenda kwa sinagogi ya wakati ule, ameangalia aina ya watumishi, mafundisho walionao, akaona hakuna kanisa linalofanana na kuwa na vigezo kama kanisa lake. Na ndio maana anamwambia Petro, kupitia wewe ninataka nianze kulijenga kanisa langu, maana makanisa hayo mengine hiyo sio ya kwangu, ni makanisa ya namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayaona makanisa yale ni makanisa yaliyoshindwa na malango ya kuzimu. Anamwambia kanisa langu nitakalokwenda kulijenga halitashindwa na malango ya kuzimu, lakini nitakupa wewe Petro funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na utakalofungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Na mahali hapa tuliendelea kuziangalia funguo za mbinguni, na funguo si funguo ya mbinguni, ni funguo za mbinguni. Ina maana ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haiko moja, hajasema funguo ya mbinguni. Lakini tulipoendelea kusoma katika Luka 11 mstari wa 52, tukaanza kupata picha miongoni mwa funguo ambazo Petro alipewa na Yesu ili kuweza kuyashinda malango ya kuzimu na kuwafungulia watu kuiona mbingu. Anasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Ina maana hao wanasheria wameondoa ufunguo wa maarifa. Walipouondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe, haleluya, hawaingii katika ufalme wa mbinguni, na wale wanaotaka kuingia hawezi kuingia, kwa maana watu hawa wameuondoa ufunguo wa maarifa. Kwa hiyo tukirudi katika Mathayo 16:19 anaposema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, tunaanza kuona ya kwamba moja kati ya funguo za ufalme wa mbinguni ili tuweze kuingia ni ufunguo wa maarifa ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huo ufunguo wa maarifa ya mbinguni ni ufunguo ambao ukiwa nao utakusaidia wewe kwenda mbinguni.
Na moja kati ya vita ambavyo shetani amevifanya kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 2000 leo, ni kuendelea kudhoofisha ufunguo wa maarifa. Haleluya. Ili watu wengi, ufunguo wa maarifa ukiondoka, hakuna awezaye kuingia. Yako makanisa leo ambayo yameuondoa ufunguo wa maarifa ambao Petro alipewa na Yesu, naye Petro akawapa watu. Haleluya, ambalo ndio kanisa la Kristo. Lakini wapo leo watu wameondoa ufunguo huo wa maarifa, ya kwamba wenyewe walio viongozi wa makanisa hayo hawataenda mbinguni. Haleluya. Na wale walio ndani ya makanisa hayo pia hawaendi mbinguni, kwa sababu ufunguo wa maarifa ya kweli ya ufalme wa mbinguni umeondolewa. Hosea anazidi kutufungua akili zetu. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe kukosa maarifa, haleluya, kunasababisha mtu aweze kuangamizwa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Anazungumza habari ya maarifa, alafu anakuja anasema habari ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kutenganisha maarifa ya ufalme wa mbinguni na sheria za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni vitu vimoja. Ninachotamani nikwambie ni kwamba unapoona leo makanisa yamefundisha, yamedumu katika mafundisho ambayo ni mapokeo ya mababa zao wa kiroho. Haleluya. Na mafundisho hayo na mapokeo hayo hayapo kwenye neno la kweli la maarifa ya ufalme wa mbinguni. Lazima ujue ya kwamba adui ameenda ameondoa ufunguo wa maarifa wa kweli wa ufalme wa mbinguni. Anasema katika Mathayo 23 mstari wa 13 na ule wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Wanawafungiaje? Maana ufalme wa mbinguni unawezaje kufunga? Yesu anamwambia nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Mafarisayo wanaambiwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wao wanaoingia hamwachi waingie. Ni kwa sababu gani wanawafungia? Ni kwa sababu ya mafundisho. Wameondoa maarifa ya kweli ya ufalme wa mbinguni, wameweka mapokeo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiki ndio kipindi ambacho walikuwa wakimuuliza Yesu maswali mengi kwamba mbona wanafunzi wako hawanawi kabla ya kula? Yesu akawajibu akawaambia, nyinyi watu ni watu wa ajabu sana. Yaani mnavunja amri ya Mungu ili mpate kuyatii mapokeo ya baba zenu. Nani amewaambia kwamba mtu anashindwa kuingia mbinguni kwa sababu hakunawa kabla ya kula? Ndipo akawaambia, si kiingiacho kimtiacho mtu najisi, bali ni kile kimtokacho. Maana kimtokacho mtu kinatoka katika moyo. Haleluya. Ndio mawazo mabaya, fikra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tayari walikuwa wameondoa maarifa ya kweli ya ufalme wa mbinguni, wameweka mapokeo ambayo hayapo, na wanawafundisha watu hivyo. Hakuna neno lolote ambalo mwanadamu anaweza akalitunga kwa hadhi yake Na kulifanya liwe takatifu zaidi ya neno lilotoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zipo taratibu nyingi, yako mambo mengi ambayo makanisa wameweka wakayapa hadhi ya utakatifu, lakini yale ni utakatifu wa hekima zao, lakini si utakatifu utokao kweli mbinguni. Baadhi ya makanisa wamewageuza baadhi ya viongozi wao ambao wamekufa wakawaita watakatifu, alafu wakaanzisha sala, wanaomba sala kupitia wao. Hizo ni hekima za wanadamu, lakini mbele za Mungu ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ndiyo mambo yanaowafungia watu ufalme wa mbinguni, wao wenyewe hawaingii, lakini na wale wanaotaka kuingia, Bwana Yesu asifiwe, nao wamewazuia wasiingie. Hata mstari wa 15 unasema ya kwamba nyinyi waandishi na Mafarisayo ni wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Yaani wanafanya mikutano ya Injili, wanafanya semina, wanafanya vitu mbalimbali, makongamano, mawasha, ili kuwafanya watu waokoke, wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini wakishapokea, wakiingia, wanayofundisha wanawafanya wanakuwa wana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani nizungumze ni kwamba ni lazima kama Mkristo uwe makini na mafundisho yanayohubiriwa ndani ya makanisa na misimamo iliyowekwa ndani ya makanisa, maana mengine ni funguo ambazo zimewekwa ili kukufungia wewe ufalme wa mbinguni. Tazama, Yesu anasema katika Mathayo 13 mstari wa 11 ya kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kuna watu wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Lakini kuna wengine bado hawajajua na wala hawajajaliwa hivyo. Na ndio maana Yesu aliendelea kuwafundisha. Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, lisha kondoo wangu, wewe unazijua siri za ufalme wa mbinguni, wao hawazijui. Hebu walishe, waelekeze. Haleluya. Na ukisoma katika Mathayo hiyo 13 mstari wa 7 anasema pamoja na mambo mengine, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Yesu alikuja akayafunua mambo yaliyofichwa. Kusitirika na kufichwa, mambo yanayohusu ufalme wa mbinguni ambayo bado hayajajulikana kwa wanadamu, aliyafunua. Na ndio maana alikuwa anazungumza, anawaambia ufalme wa mbinguni umefanana na kitu gani? Wakati mwingine anasema umefanana na punje ya haradali. Anafungua, watu hawajui ufalme wa mbinguni. Anasema ni mbegu ndogo sana ambayo mtu anaweza kudharau, lakini yule atakayoichukua akaenda kuipanda, Bwana Yesu asifiwe, akaimwagilia, itaanza kukua, itakuwa kama mboga za kondeni, baadaye utakuwa ni mti mkubwa. Haleluya, ambapo nyuni na ndege wanakuja wanafanya makao. Alitaka kuonyesha kwamba jinsi gani watu wanadharau ufalme wa mbinguni, lakini ufalme wa mbinguni si kitu kidogo kama ambavyo unavyosema. Wewe uchukue, anza kuishi sawa sawa na vile ulivyoelekezwa. Haleluya. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ule ufalme wa mbinguni hauwezi kukaa kimya, utaanza kuchipua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema mahali pengine ufalme wa Mungu umefanana na mwanamama mmoja aliyekuwa amechukua amila, haleluya, au chachu. Anasema anaichukua ile chachu, Bwana Yesu asifiwe, Yule mwanamke akaificha katika pishi tatu, lakini baada ya muda haikuweza kufichika. Hauwezi kuficha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utaanza kuumuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja kuzifungua siri za ufalme wa mbinguni. Shetani anawafanya wale walio matomaso, wasio na imani, wakauona ufalme wa duniani huu, wakayaona mambo ya duniani ni mambo ya raha na starehe na ya maana, wanadharau ile punje ya haradali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale waliodumu na kuichukua ile punje ya haradali, baada ya miaka michache hautawaona kama ni wenzao tena, hawatakuwa wanalingana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ninachotamani nizungumze ni kwamba maarifa sahihi ya neno la Mungu ni mambo ya msingi sana kwa mtu ambaye anatamani kwenda mbinguni. Lakini tuliona katika Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao atakufa. Kwa hiyo maarifa au ufunguo wa ufalme wa mbinguni ni pamoja na neno la ushuhuda. Ushuhuda wa kina nani? Ushuhuda wa mitume. Hawa ndio ambao tuna uhakika walikufa, maisha yao hawakuyapenda kwa sababu ya ushuhuda waliopewa na Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa sababu hawakupenda ushuhuda wao ule, sisi kwetu ni ushindi. Maarifa yale yanayopatikana kwenye shuhuda zile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa Yesu Kristo na mafundisho aliyoachilia mitume ni ushindi kwetu. Kwa ushuhuda huo tunamshinda shetani pamoja na damu ya mwanakondoo. Ukiendelea kusoma katika Matendo ya Mitume 1:21 na 22, basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka. Kipindi hiki walikuwa wanatafuta nani atasimama katika nafasi ya Yuda, yule ambaye alimsaliti Yesu, ili aweze kurejesha tena mitume 12. Wakasema tumchague mtu ambaye alifuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanzia tangu ubatizo wa Yohana alipobatizwa hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu. Inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio mashahidi. Mitume ni mashahidi waliochaguliwa na mbingu. Haleluya. Watu ambao wameonekana wanaweza kusimama kwa ajili ya kuishuhudia ulimwengu habari za Yesu Kristo katika usahihi pasipo unafiki. Hata mimi na wewe. Haleluya. Leo nikifungwa, haleluya, nitatafuta shahidi ambaye atasimama kunishuhudia mimi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nitatafuta shahidi mwaminifu ambaye atanisaidia mimi kunishuhudia mbele ya hakimu kwamba mimi sikutenda jambo lile. Maana yake nini? Hawa 12 ni watu ambao wamechaguliwa na mbingu. Walikuwepo wengi, lakini mbingu iliona ya kwamba hawa 12 ndio wanaofaa na wanastahili. Alikuwepo Yuda. Yeye Yuda alionekana ameona ushahidi wote, lakini hakuweza kusimama kwa sababu alipenda pesa. Ukiwa na shahidi anayependa pesa atakuuza mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Maana upande wa pili wakimpa pesa anakukana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwepo maaskari waliolinda kaburi, wale hawakufaa kuwa mashahidi, maana walipewa pesa wakaambia semeni, walikuja wakamuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze katika haya yote ni kwamba hauwezi kuwa na shahidi ambaye humwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi kuokota okota tu, bwana uliniona pale wakati nafanya hivi, bwana naomba basi kama uliona rafiki yangu wewe shahidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua wewe huyo unayemwokota huko mbele, akipewa vipande vya pesa akakukana, hautaingia jela pasipokuwa na makosa. Lazima uwe na shahidi ambaye unamwamini. Ninachotamani nikwambie ni kwamba hawa 12 wameaminiwa na Mungu, sio na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu aliangalia mioyo yao akaiona ya kwamba hawa wako tayari kufa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba hawa ndio ambao ushuhuda wao. Achana na maaskofu wako na manabii wako, achana na wachungaji wako, hawa 12. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ilishuhudia, Mungu mwenyewe alisema hawa wanafaa kunishuhudia. Hawatapokea pesa, hawataambiwa tayari, wako tayari kufa kwa ajili ya ushuhuda. Hawa hawakufa kwa sababu ya gari au kwa sababu ya mali. Hawa walikufa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Walichapwa viboko. Kuna wakati kina Mtume Petro, kina Yohana, kina Paulo, kina Sila walikamatwa, wakawekwa gerezani, wakaambiwa, sisi tuliwaambia msizungumze tena kwa habari ya mtu huyu. Wakasema tumwambie tumuishi ndani, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Watu ambao walikuwa tayari kufa ni watu ambao injili yao inatakiwa kuheshimiwa. Lakini tunachoshangaa leo, kuna baadhi ya makanisa, baba zao wa kiroho, maaskofu wao, wachungaji wao wanadharau neno la ushuhuda la wale ambao Mungu aliona ya kwamba hawa ni mashahidi watakaosimama kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Wanaamua kuleta mambo yao mengine. Hawa wanaondoa ufunguo, haleluya, wa maarifa ili kuwazuia watu wasiingie kwenye ufalme wa mbinguni. Watu hao na makanisa hayo hayafai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hata wakati ule yalikuwepo makanisa. Angalia Yesu mpaka anaamua kulijenga kanisa lake kwa Petro. Anamwambia, wewe Petro, sikiliza, nitalijenga kanisa hili. Lakini Petro alikuwa na watu wengine wanaosaidiana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ambao walimsaidia kwa ajili ya kuendelea kulijenga kanisa la Kristo ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Lakini wakati ule Yesu anaingia hekaluni, anakuta wanafanya biashara, anawaambia, mmegeuza nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara nyang'anyi. Anaanza kupindua pindua meza za wale wabadilisha fedha na wale wauzao njiwa na wale wanaouza ng'ombe, kwa sababu wamegeuza nyumba ya baba. Makanisa yale aliyoyakuta wakati ule yalikuwa ameliacha kusudi la Bwana. Na leo, haleluya, kanisa la Kristo ni machache, mengi yamebaki kuwa ni makanisa ya mapokeo, yanaendeshwa kwa hekima na akili zao. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Wakorintho ile sura ya 3 mstari wa 11, anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuweka msingi mwingine nje ya ule uliokwisha kuwekwa ambao ni Yesu Kristo. Hata mstari wa 12 anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Ina maana uko msingi ambao umekwisha kuwekwa ambao ni Yesu Kristo. Mimi na wewe tunatakiwa tujenge juu ya msingi huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kile unachokijenga juu ya msingi huo, Biblia inasema wengine katika msingi huo wamejenga dhahabu, kazi ambayo ni njema. Haleluya. Wengine viwango vyao kidogo vimepungua, imekuwa ni fedha. Haleluya. Bado si njema, lakini at least. Lakini wengine wameanza kujenga, kazi zao zina thamani ya mawe.
Wengine kazi zao zina majani au thamani ya manyasi, lakini kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri siku hiyo, maana kazi hiyo uliyoijenga juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo itapimwa kwa moto, na kazi itakayokaa mtu huyo atapata thawabu. Waefeso 2 mstari wa 20 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ina maana kanisa lolote la Yesu Kristo halijajengwa juu ya kitu kingine chochote, limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa maana manabii walitabiri kuja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipotabiri kina Nehemia, kina Yeremia, kina Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja kweli, akazaliwa, akaishi kwetu. Alipoishi kwetu, mitume wakachukua ushuhuda wakapeleka kwa watu. Kwa hiyo tumejengwa juu ya misingi ya watu hao. Mitume sio mitume wa sasa, wao manabii wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye. Tumejengwa juu ya mitume wale 12. Bwana Yesu asifiwe. Na wale manabii wa zamani kina Isaya. Hawa manabii wa sasa hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wana kazi yao, lakini sio msingi wetu. Msingi wetu ni manabii wale wa mwanzo na mitume wale ndio walikuwa wakitengeneza msingi. Hawa waliopo sasa, mitume wa sasa, manabii wa sasa, wachungaji wa sasa, walimu wa sasa, wainjilisti wa sasa, sio waimbaji wa sasa, wote sisi tunajenga juu ya misingi ya mitume na manabii wa zamani. Haleluya. Na msingi wenyewe tayari umekwisha kuwekwa Yesu. Kwa hiyo wao nao manabii wa sasa, mitume wa sasa, walimu wa sasa na wachungaji na watu wengine, wote kazi zao zitapimwa. Wale kazi yao imeshapitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishasikia, yani mbingu imeshaipitisha kazi yao, haina mashaka, wao ndio msingi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine wote hakuna aliye mkubwa zaidi, wote tunajenga juu, kazi zetu zitakuja. Anazungumza katika Warumi 15 mstari wa 20, kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Muangalie Mtume Paulo anazungumzaje. Anajua kazi yake ni kujenga msingi, na kama kazi yake ni kujenga msingi, anaenda sehemu ambayo injili ya Kristo bado haijahubiriwa, ili asije akajenga msingi juu ya msingi wa mtu mwingine. Maana hawa mitume walikuwa ni wajenga misingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi wote msingi wa kanisa la Kristo ni manabii wa zamani na mitume wa zamani, mafundisho yao. Na hawa wote hawakuhubiri wala hawakutoa unabii. Angalia manabii wa sasa. Manabii wa sasa watakwambia kutakuwa na ndio kutakuwa na kimbunga kinatoka kaskazini kwenda kusini. Sasa hiyo imejenga nini hiyo? Na nyumba 200 zitana watu wengi sana watakufa. Ndio imejenga nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaona kama vile kutakuwa na, yani hawana cha kujenga msingi, wale hawajengi misingi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wale manabii wa kwanza wanakuambia kwamba, angalia, hebu soma Isaya 53 uone jinsi ambavyo huyu jamaa anajenga msingi, ambavyo Roho Mtakatifu ananiambia wasome nabii 53 waweze kuangalia tofauti ya manabii waliokuwa wakijenga msingi na manabii wanaojenga sasa hivi juu, ambao kazi zao nazo zitapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mitume ambao sasa hivi wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi anavyosema nabii Isaya anajenga msingi. Anasema ni nani aliyesadiki habari tunayoileta?
Ina maana kuna habari inaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio habari ya kimbunga, sio habari ya ukame, tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana anasema ni nani atakayesadiki? Ina maana ameonyeshwa watu wengi hawatasadiki habari zitakazokuja. Na anajiuliza sasa, kama hawasadiki, huu mkono wa Bwana umefunuliwa na nani? Anaona. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye ana umbo wala uzuri, na tumuonapo ana uzuri hata tumtamani. Anamuona Yesu kama mche mororo. Haleluya! Shina au mche unaochipua, maana anasema mimi ni mzabibu. Haleluya! Na nyinyi ni matawi. Anazungumza na baba yangu ni mkulima, ni mche mororo katika nchi kavu, nchi ambayo kavu maana yake kulikuwa hakuna mafunuo kabisa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza katika mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Anayaona ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa. Anamuona hata hatukumhesabu kuwa ni kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu iko juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepona, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Huu ndio msingi, hawa ndio wanajenga msingi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanajenga msingi. Yaani neno hili ukilisikiliza mpaka leo linazungumza kusudi la Yesu kuja. Kwa nini Yesu alipitia haya yote? Ili mimi na wewe tupate kusamehewa dhambi. Alichubuliwa, alidharauliwa. Huu ni msingi, anamzungumzia Yesu. Haleluya. Azungumzi habari ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mitume wameibeba injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walikubali kufanya, kupigwa, kudharauliwa kwa sababu ya injili ya Kristo mpaka wakauliwa. Mpaka kina Mtume Petro anachagua, anasema mimi nisimsulubishe kama Bwana wangu Yesu Kristo, mimi nisulubisheni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kumtetea mtu ambaye unajua hajatenda kosa, alafu watu wanakuambia ni kosa? Haleluya. Na unalazimishwa kusema kosa. Lakini hao wakasema hapana, sio hivyo. Tumemwona sisi mwenyewe, tumemwona ameishi katikati yetu, tumemwona ni mwana wa Mungu, ametufundisha hivi, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani nizungumze ni kwamba ni lazima kanisa lijue. Watu wengi wanayachukuaga mahubiri ya mitume hao wa zamani na manabii hao wa zamani, wanawalinganisha na manabii wa sasa na mitume wa sasa. Kazi ya manabii wa sasa na mitume wa sasa sio hivyo. Haleluya. Kazi yao sio kujenga misingi. Kazi yao ni kutueleza matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na huo sio msingi ambao Yesu ulitengenezwa na mitume na manabii wa zamani. Biblia inazungumza habari za Yesu Kristo. Yesu anamwambia Petro katika Yohana 21:15, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo. Kulisha ni kuwapa ufunguo wa maarifa ya kweli yanayohusu ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami Utampenda na kujidhihirisha kwake. Hakuna njia nyingine Yesu anaweza kujidhihirisha na Baba kwenye maisha yetu kama wewe mwenyewe hauna amri zake na kuzishika. Maana ukiwa na amri zake unapozishika, wewe ndio unayempenda. Ufunuo 21:14, 19 hadi 20. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana Kondoo. Mstari wa 19, na misingi ya ukuta wa mji ule ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Akauangalia msingi wa kwanza umejengwa kwa madini yanaitwa yaspi. Msingi wa pili, na kila msingi ni majina ya mitume 12, sio mitume hawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa pili umetengenezwa kwa madini yanaitwa yakuti samawi. Msingi wa tatu umetengenezwa na kujengwa kwa kedoni, madini hayo. Msingi wa nne una madini yanaitwa zumaridi. Msingi wa tano, mstari wa 20, sadoliki. Msingi wa sita madini ya akiki. Msingi wa saba kristolitho. Msingi wa nane zabarajadi. Msingi wa tisa yakuti ya manjano. Wa 10 kristoprasto. Wa 11 ya kithoni. Bwana Yesu asifiwe. 12 amethisto. Ameiona Mtume Paulo, ameona Mtume Yohana, anaonyeshwa katika Ufunuo na jina lake ameliona, maana yeye ni miongoni kati ya mitume hao. Anaona mji ule. Mtu mmoja anauliza, sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba wenyeji wa mji ule ni mitume hao. Bwana Yesu asifiwe. Hao mitume ndio wenyeji wa mji ule. Yaani ule mji hauna maana kama hawa watakuwepo. Maana yake mitume 12 watakuwepo kwenye mji ule, Yerusalemu mpya. Mtu mmoja ananiuliza, hivi Yakobo alienda mbinguni? Hapana. Kwa nini unauliza swali hilo jepesi hivyo? Mungu anajihitaji. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana yake ni nini? Kwamba hawa watu wapo mbinguni, utawakuta. Na ndio maana Mungu anajiita kwa majina yao. Ni Mungu aliyo hai, sio Mungu aliyo wafu. Kama angekuwa ni mmoja wao amekufa, ameenda kuzimu, asingejiita kwa jina hilo. Mungu haitwi kwa jina waliokufa. Mungu haitwi kwa jina waliokwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema yako majina 12 na misingi 12, maana yake wenyeji wa mji ule ni mitume 12 utawakuta. Na injili zao ndio misingi tuliojengewa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa lolote linalokwenda kinyume na mafundisho ya mitume hawa, kanisa hilo limeondoa, Bwana Yesu asifiwe, neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama limeondoa neno la maarifa, maana yake ni nini? Maana yake ni rahisi ya kwamba wamefungiwa ufalme wa mbinguni. Hao walioondoa wao hawaingii na wao wenyewe waingii. Kwa nini Bwana ananielekeza niendelee kusema hii wiki ya pili? Kwa sababu ameweka mzigo kwangu. Ziko shuhuda nyingi ambazo zimesahauliwa, ambazo Mungu amekwisha kulionyesha wanadamu kwa habari ya mambo mengi. Mpaka leo ninapozungumza, kuna watu hawataki kukubali ya kwamba mafundisho ya mitume yamekataza wanawake au wachungaji wanawake na maaskofu wanawake. Hawataki. Lakini nataka nikwambie, kupingana na neno la mitume hawa ambao ndio wenyeji wa mji ule Yerusalemu mpya ni kwa ajili ya maangamizi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu leo wanakataa ya kwamba Bwana hakusema tusalipo wanawake wanaposali wafunge vilemba Bwana Yesu asifiwe. Watu waache urembo, watu wanakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie haya ni maneno na injili ambao ndio msingi wa kanisa. Usicheze na msingi. Kaulize wajenzi wote, unaweza ukacheza huku kwengine. Kuna maeneo mawili ambayo toka nimeanza kujenga wajenzi wengi kwenye msingi wanasemaga hakuna mchezo. Mzee, kama una hela bora usijenge. Haleluya. Maana hata fundi mwenyewe anasema utaniharibia jina langu, atauliza hii nyumba imejengwa na fundi gani? Kama una hela mzee, kajipange kwanza, tujenge msingi ulio imara. Na sehemu nyingine ambao mafundi wako makini ni kwenye finishing. Anakwambia finishing ndio nyumba yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mbingu haiangalii ulianzaje wokovu wako, anaangalia finish, umemalizaje kwenye kumaliza, umemalizaje mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomaliza maliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza ovyo ovyo hawaangalii ulianzaje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana anatamani tuendelee kujifunza, maana mpaka leo hata katikati yetu bado kuna watu wanasita kwenye mafundisho haya, na wengine wanawanyoshea mpaka vidole manabii ambao Bwana amewatuma kwetu na kuwaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno ya Mungu yanazungumzaje? Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza katika Wakorintho wa kwanza ile tuliyosoma 14:34 mpaka 38, wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Kumbe Torati ilinena, na sasa haleluya, Agano Jipya na mtume wa mataifa kwa Agano Jipya naye ananena, anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Wachungaji, maaskofu, wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ni msingi mwingine, sio wa Kristo. Nao wakitaka kujifunza neno lote waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Lilitoka kwenu nyinyi wa Korinto? Au liliwafikia nyinyi peke yenu? Anataka kusema kwamba neno la Mungu halikutoka kwa wanadamu, halikutoka kwenye kanisa la Korinto, lilitoka kwa Mungu, na halijawafikia tu wa Korinto kama watu wengine wanavyowaambia kwamba hamna, liliandikiwa kanisa tu la Wakorinto. Hapana, Mtume Paulo anasema au kuwafikia ninyi peke yenu, ina maana iliwafikia makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue haya ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Anazungumza kwamba haya ninayowaambia ya mwanamke anyamaze akiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hajatoka kwenu, yametoka mbinguni. Alafu pili, hajanenwa kwenu, yamenenwa kwenye makanisa yote ulimwenguni, kwa sababu ni injili kwa ajili ya watu wote. Lakini pili, kama mtu anajiona yeye ni nabii na anajiona yupo kiroho sana, maana kuna watu wanajifanyaga wako kiroho, anasema basi watambue haya anayozungumza Mtume Paulo ni maagizo ya Bwana, sio maagizo yake. Lakini mtu akiwa mjinga na aendelee kuwa mjinga, alipishe, aendelee kubishana neno hili. Maana leo tuna watumishi ambao kazi yao ni kubishana tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie, mtumishi anaweza akawa na upako, lakini hakuna upako unaoweza kulishinda neno la Mungu. Haleluya. Unaweza ukafufua wafu, unaweza ukawaambia mlima huu ng'oka, ukaenda kutupa baharini, lakini neno la Mungu litasimama. Haleluya. Na ndio maana ukitaka kujua neno la Mungu linasimama, wenye upako wao watapita. Angalia, kulikuwa na manabii wangapi wanaopita? Kina Elia wamepita. Haleluya. Watu walikuwa na uwezo wa kusimamisha mvua. Haleluya. Wote wamepita, lakini neno hili limeendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upako wala cheo cha utumishi kinachoweza kuwa juu ya neno la Mungu. Wote tunatakiwa tupige magoti tunapolisikia neno la Mungu. Lakini uandishi wa Mtume Paulo unaonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye Katika kitabu cha Wakorinto hichi tulichosoma kwamba wanawake wasinene wanaposimama makanisani, na anasema hili ni agizo la Bwana. Ninaangalia uandishi wa Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza 7:10 na 12. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapa si mimi ila ni Bwana, mke asiachane na mumewe. Kwa nini nimelichukua neno hili? Neno hili lina mambo mawili. Kwanza, linakuonyesha uandishi wa Mtume Paulo. Kile kinachokuwa ni wazo lake, anasema hili namesema mimi, na anasemaga kabisa, huyu si Bwana, hili ni mimi kama nionavyo mimi. Lile la Bwana anazungumza kabisa, ili kasema Bwana. Haleluya. Na hapa anasema lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapa si mimi ila ni Bwana, mke asiachane na mumewe. Leo kuna makanisa ambayo, haleluya, wengine wanajiita manabii, wengine wanajiita mitume, wanafungisha ndoa. Wameachana, yeye kimahakama tunakufungisha ndoa. Ni nani aliyesema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa haya yanayoletwa si kwa ajili ya maangamizi ya kwetu sisi wenyewe. Biblia inataka watu watakao tofautiana wasiachane, bali wapatane. Na kama wamekataa kupatana, basi wakae hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka mmoja wao atangulie, ndio mwingine amefunguliwa. Kwa nini? Bwana na amekwisha kuweka msingi. Wewe ni nani unayetaka kubomoa msingi? Bwana Yesu asifiwe. Msingi mwingine huwezi kuujenga. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayekuja kujenga juu, anayesema tunaweza kuoana, hawa ndio wanaojengaga kwa manyasi. Haleluya. Hatukatai, anajenga, lakini ujenzi wa namna gani? Wakati fulani niwahi kukwambia, unaweza ukapita hapa barabarani, ujenzi utaona kabisa huu ni ujenzi mzuri, hapa kwa kweli jamaa, hapa kwa kweli pesa kidogo ilienda mfukoni, iliteketea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatukatai, wote wamejenga, lakini umejenga kitu cha thamani gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanajenga kwa manyasi, wengine wanajenga kwa majani, wengine kwa mawe, wengine kwa dhahabu safi na wengine kwa shaba. Lakini mstari wa 11 ile wa Korinto wa kwanza 7:11, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mke wake. Huu ndio msingi uliowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe Mungu amekusamehe makosa mangapi? Mungu amekusamehe. Mungu anasamehe mpaka wauaji. Kuna watu wametoa mpaka mimba, wale ni wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Amesamehe wachawi, wameua maelfu maelfu, wengine wachawi wameangusha mpaka makanisa ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ameua machawi, wengine wameua mpaka watumishi wa Mungu, lakini wakija mbele za Mungu, Mungu anasamehe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hivyo hakuna kosa ambalo mme wako au mke wako amelifanya ambalo wewe hutaki kusamehe, na kama hutasamehe na maana na wewe husamehewi. Bwana Yesu asifiwe. Hausamehewi na wewe, na ndio maana anasema ya kwamba msiachane, lakini mkiachana basi asioe. Lakini mwandishi anasemaje? Si mimi ila ni Bwana. Lakini angalia mstari wa 12 anasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, anasema ni mimi wala si Bwana, ya kwamba hapa ni yeye Paulo, kama Paulo sio Bwana, hapa hajasema Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Sio Bwana, ni yeye Paulo. Haleluya. Lakini msingi umekwisha kuwekwa. Ni nani awezaye kubomoa? Hawa ni wajenga msingi hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mjenga msingi, ameshaujenga msingi, na maana huu msingi unatakiwa ufuatwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hivyo? Ninazungumza nikirejea Wakorinto wa kwanza 14 tuliosoma 34 na 38, anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati.
Na anasema katika ule mstari wa 37, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni au anatambue haya ninawaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Anamaanisha kwamba haya ameyapata kutoka kwa Bwana, aliambie kanisa lake kwamba Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwenyewe anasema wanawake. Leo wanawake wangapi wako madhabahuni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunachotamani kuona hapa ni kwamba kanisa la Kristo limechezewa. Mafarisayo, zile roho zilizokuwa zikitenda kazi wakati wa Mafarisayo na Masadukayo, waandishi na wanasheria, zipo leo kwenye kanisa la leo. Watu wameondoa ufunguo wa maarifa wa kweli wa neno la Mungu, wameweka mambo yao kwa tamaa zao, kwa makusudi yao, wakabadilisha neno la Mungu, wakaishi hivyo, tukafundishwa hivyo, na sisi tukaamini hivyo, lakini neno la Bwana halisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtu mmoja anasema, mbona wanajaza makanisa na mbona wakisema kwa jina la Yesu wengine miujiza inatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mathayo 7 mstari wa 20. Anasema ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, sio wote, bali ni yeye ayafanyayo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ya Baba yake hapa ni yapi? Mwanamke asisimame kwenye madhabahu. Asiyetenda hivyo, haleluya, ataendelea kusema Bwana Bwana, lakini mbingu haioni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uhusiano wa karama, Bwana Yesu asifiwe, ya uponyaji, ya miujiza, ya unabii, ya hekima, ya maarifa. Hakuna uhusiano huo na wewe kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hekima na maarifa kama karama zimeletwa ili Mungu awasaidie watu wake, ya kwamba wewe unaweza ukatumika tu ili watu wa Mungu wasaidiwe, lakini wewe usiende mbinguni. Mungu anaweza kukutumia wewe kwa ajili ya wale walio wagonjwa wapate kuponywa, wale wenye mapepo wapate kufunguliwa, lakini wewe uliyetumika usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uhusiano wa karama ulizopewa na wewe kwenda mbinguni. Ina maana wewe na karama yako bado unatakiwa ukae chini ya neno, ulitii neno. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu kwa sababu ya karama yake na mafuta aliyopewa basi anajiinua juu ya neno la Mungu. Anaweza akafika sehemu akasema leo tunataka tufanye hivi. Neno la Mungu linasemaje? Ina maana wote tunatakiwa tuwe chini ya neno, na yote anayekuwa juu ya neno huyo anakuwa amekuwa amesimama na kiburi, kwa sababu unajiinua juu ya neno la Mungu, wakati sisi wote tunatakiwa tunyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema anatafuta mtu anayetetemeka anapolisikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya miujiza hiyo na kwa sababu ya mambo hayo, basi wanadamu wameanza kuona mwangalie yule, mbona anavaa suruali, mwanamke anavaa suruali, amepanda juu kwenye madhabahu anahubiri na bado miujiza. Hakuna uhusiano wa utume wake anaotumiwa na Bwana na kwenda kwake mbinguni, hakuna uhusiano. Yeye mwenyewe anatakiwa atengeneze. Yale ni mafuta tu ambayo Mungu alimpa kama zawadi. Hakumpa tena, sio kwa sababu yake, alimpa ili awasaidie watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa Yohana 12:48 pamoja na anasema, neno hili ninalolinena ndilo litakalo kuhukumu siku ya mwisho. Hatutahukumiwa kwa sababu ya karama zetu, hatutahukumiwa kwa sababu ya matendo ya miujiza tunaofanya, hatutahukumiwa, bali tutahukumiwa kwa mujibu wa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima unyenyekee chini ya neno la Mungu. Ukijiinua tu juu ya neno la Mungu umekwisha. Marko 7 mstari wa 7. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yaani wale wanaokwenda kuabudu kwenye yale makanisa, kuabudu kwao ni bure. Kwa sababu tunamwabudu Mungu ili iweje? Tunamwabudu Mungu ili tuende mbinguni. Sasa kama unamwabudu Mungu unaenda kuzimu, ibada yako ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wewe unamwabudu Mungu chini ya maagizo ya wanadamu. Lakini sisi tunatakiwa tumwabudu Mungu chini ya maagizo ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo wengi wanaangamia kwa sababu ya kutoyatafuta maarifa ya kweli ya neno la Mungu. Marko 7 mstari wa 8, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani ninaona kuna watu wako kama wachungaji, niliona kama wachungaji wa kike watatu wameweka mambo yao hapa kichwani, wakapiga na lipstick. Bwana Yesu asifiwe. Na angel kama kawaida, angel face, alafu wanajiita mchungaji, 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 alafu wanatangaza karibuni katika semina, sijui nini nini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili unaloliangalia la leo duniani haliko sawasawa na vile Kristo alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima turudi katika neno. Sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, ni wale tu wanaoyatenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Matendo ya Mungu sio siri. Mapenzi ya Mungu yapo kwenye neno la Mungu. Kadiri ambavyo unalisoma neno la Mungu ndivyo unavyolijua mapenzi ya Mungu na ndivyo unavyojitahidi kuyatiisha. Haleluya, ili uweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana nakwambia katika mahubiri, mimi nikiulizwa leo niende kwenye mahubiri au niende kwenye Bible study, mimi nakusaidia kujibu wewe. Unaweza kama umekosa, mimi nitaenda kwenye Bible study. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kumuona mwinjilisti mmoja anahubiri mpaka tukamuita siku moja, tukakaa tukamwambia no, injili haisaidiwi na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Injili itasimama kama injili. Kina Mtume Petro wakati wanahubiri injili wanashuhudia jinsi Yesu alivyoteswa, huyo mwana Mungu akafufuka. Kabla hajafika mwisho watu wameshajazwa Roho Mtakatifu. Anahubiri injili, nilimsikiliza siku hiyo anahubiri injili, na mimi ninamjua yule kuishi kwake kote. Anahubiri injili, anasema siku moja nikaenda Marekani. Anatoa mfano wa kwenda Marekani. Wewe Marekani gani ulienda ndugu yangu wewe? Tulikaa siku hiyo tukamuita watumishi, kaambia hapana, hawezi kutuweka si kwenye kikao hichi, kwenye mkutano unahubiri uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutoa mifano, basi wewe sema kwa mfano, kama ni mfano utoe mfano ulio wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio unatuambia ulienda Marekani, sio nikaenda vipi? Hapo akimaliza watu, unajua wainjilisti wana mambo yao, yaani lazima upige makofi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika makanisani ni vya hatari sana. Bwana Yesu asifiwe, ambavyo vinawaswaga watu wanakwenda kuzimu. Na ndio maana Yesu alimwambia nitalijenga kanisa langu kwako Petro, maana kanisa hili ninaloliona sio la kwangu, na kupitia wewe Petro. Na ndio maana kanisa linatakiwa lijengwe katika msingi wa mafundisho ya mitume. Anayekwenda kuondoa maneno ya mitume na kuweka maneno yao, huyo anatangaza maangamizi ya kwake mwenyewe na wale ambao anawachunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wagalatia 1 mstari wa 6 anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine. Ina maana hata wakati ule kulikuwa na injili za namna nyingine ambaye Mtume Petro, Mtume Paulo alipoangalia wamegeukia injili nyingine, wamemwacha Kristo.
Yaani utakapo, na ndio maana Biblia inasema njia hii ni nyembamba, wapendwa. Ukiambiwa njia ni nyembamba, alafu njia nyembamba imesongwa. Imesongwa maana yake nini unajua? Na maana ina majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina majaribu. Usituone leo tumesimama na kuvaa hizi kaunda suti. Hizi kaunda suti ni kujitia moyo tu katika Bwana, lakini njia wakati mwingine na kusonga mpaka unaambia Mungu umeniita au unanisulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijiangalia kwenye kioo kidogo unasema sasa nikasimame kidogo na leo tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imesonga njia kwenda mbinguni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio rahisi kama unavyofikiri wewe kwamba utaingia tu kirahisi. Wenzako wamemwaga damu, wewe unatakiwa upite kwenye njia hiyo hiyo, imesonga, ni nyembamba. Maana yake ni njia nini? Usiende kushoto hata kulia. Ile taa, neno la Mungu ni taa na mwanga unaotuongoza popote tunapokwenda. Ina maana popote unapokwenda lazima uongozwe na neno. Ukiliacha neno tu pamoja na upako wako uko nje. Ukiliacha neno tu pamoja na unabii wako na uchungaji uko nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hutaki kuangalia kushoto wala kulia. Kuwa makini na neno la Mungu. Usidanganywe na maneno ya upako wa watu, usidanganywe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu na upako wao hawataiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiambiwa niende kwenye mkutano, niende kwa manabii, niende kwa nani, au niende Bible study, nitaambia Bwana naomba niende kwenye Bible study, maana huko yatakahubiriwa mengine yatanitoa kwenye njia. Lakini najua kwenye Bible study mchungaji, mtumishi aliye mbele anasoma na mimi nasoma na tunahojiana, yeye hapo ina maana gani? Hapana, sio kweli, hiyo sio maana yake mtumishi, hapo unatuongopea. Waga hakunaga chumvi. Waingereza wanasema sugar coated, yani unaweka sukari sukari fulani hivi ili wale wanaposikia it's not sugar coated. Ni kwamba Bible study ni neno halisi la Mungu, mnalisoma na mnalitafakari na linaingia linakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11 mstari wa 18 anazungumza pamoja na mambo mengine, anasema wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa. Walimuogopa kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Yale mafundisho aliyokuwa anafanya Yesu Kristo ndiyo mafundisho ambayo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanatamani kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo wakati mwingine tunapigwa vita. Wewe na mimi unapohubiri injili ya kweli hauna vita tu vya mwilini, una vita mpaka vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu watataka kuliangamiza kanisa, lakini mimi nitakuwa wa mwisho kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa mtu mmoja mimi nitahubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ninajua ninamwabudu nani, na ninajua ya kwamba nahubiri injili ya namna gani, sio injili ambayo wale waliotuachia walipita kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio injili ambao wale waliopita walinunua magari. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaitwa kwenye injili tulikaa na Mungu, nikamwambia Mungu, sikiliza, unaniita kwenye utumishi. Na mara nyingi nawaambia wewe unaniita kwenye utumishi, lakini kabla sijaingia kwenye utumishi nataka changu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nipe changu kwanza, alafu nikishapata cha kwangu nikahubiri. Mimi sitaki kunyoshewa vidole, yule anaishi kwa sadaka, yule anahubiri uongo. Nataka nikiipiga injili yangu cha kwangu mimi ninacho pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote nilivyo navyo hakuna mtu anaweza kainuka hapa akaniambia niliipata kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gari nilonalo sijapata kwenye injili. Mke niliye naye sijampata kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba nilionayo sijaipata kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilichukua cha kwangu kwanza, nikaambia nipe cha kwangu nikikunje, alafu niende kwenye injili nikahubiri. Maana ninapokwenda kusimama ni mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wataondoka na sadaka zako, nitakula nini Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wengine wataanza kunipiga vita, nitaishije? Nipe changu nikikunje, alafu tuifanye kazi yako. Bwana akaachia changu, nikachikamata, nikamwambia basi kazi yako nitaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tufike sehemu tujue kwamba injili tunahubiri sio injili inayopendwa, na wala shetani hapendi kusikia injili inahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni injili ambayo shetani haipendi kusikia inahubiriwa, na wengi hawaipendi injili. Waraka wa pili wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, mtu akija kwenu naye aleti mafundisho hayo, ina maana mafundisho ya kweli ya ufalme wa mbinguni, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Yaani jinsi gani anavyoona injili za namna nyingine zinavyopoteza watu kabisa kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Linawaacha watu kwenye mapenzi ya Mungu. Wengi wameongopewa. Mimi nataka nikwambie leo tumetumia nguvu sana sana sana. Kuna wakati fulani alipokuja Nabii Aston Adam Mbaya, walikuja wachungaji wa kike. Walikuja wale wachungaji wa kike, afu siku hiyo injili ndio Nabii Aston Adam Mbaya alipoona wamekuja watu, si Roho Mtakatifu akahubiri hiyo injili, na wale wachungaji wa kike wamekuja na wanakwaya wao. Mchungaji mmoja akaniambia, mtumishi, ile injili imehubiriwa imefanya Wakristo wangu wengi wamerudi nyuma, hawaambatani tena na mimi. Kwa nini? Wamesema mchungaji wa kike hajaruhusiwa. Kaambia sasa mimi nitafanyaje? Ndio maandiko yamezungumza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikupake sukari kidogo ili uwe mtamu alafu uangamie? Ndivyo injili ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Na yule nabii ndivyo alivyofunuliwa. Kesho yake hawakuja tena kwenye mkutano mpaka anaondoka. Biblia inasema katika ile Wakorintho wa kwanza 11:7-9, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Eneo hili Bwana amenifunulia kwa njia tofauti sana wakati naendelea kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mstari wa 8, maana mwanamume hakutoka kwa mwanamke, bali mwanamke ni katika mwanamume. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Mwanaume unayemwona hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya mwanaume. Hivi ndivyo asemavyo maandiko. Haleluya. Sijasema vile vyama vyenu vya harakati, hivi ndivyo anenavyo maandiko. Achana na wanaharakati, au wanaharakati wana mambo yao mengine ambayo sio injili ya kweli ya Kristo. Lakini mwanamke yeyote unayemwona duniani, haleluya, ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke kuanzia unywele mpaka ukucha ni utukufu kwa ajili ya mwanaume. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unayemuona, na ndio maana wanaambiwa funikeni, kwa sababu kuna utukufu mwingine ukionekana unawapa shida wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke alivyoumbwa, wewe ambaye umeumbwa mwanamke, wewe ni kwa ajili ya mwanaume. Na kila kilichoumbwa kuanzia unywele, kope, jicho, pua, sikio, mdomo, sijui nini, chote unachokijua ni kwa ajili ya utukufu wa mwanaume, si kwa ajili ya utukufu wa mwanamke, kwa kitu kingine. Ndio maana mwanamke haruhusiwi kupanda madhabahuni, kwa sababu yeye si utukufu wa Mungu. Kinachotakiwa kupanda madhabahuni ni chenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanaume ameruhusiwa kupanda madhabahuni kwa sababu yeye ni utukufu wa Mungu. Hakuna kilichoumbwa kwa ajili. Na ndio maana mwanaume kwa desturi ya kawaida, sijajua desturi ya duniani, mwanaume akishaona mwanamke huyu ananitosha kwa utukufu, anamuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Achana na wale wazinzi, wale ni mashetani tu. Anaoa akishalizika kwamba huu utukufu unanitosha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mwanamke unayemwona, vile unavyomuona mke wangu ndio utukufu wangu ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyomuona mke wa yule unayemuona, yani vile ndio utukufu wake. Yeye alipoona akasema, utukufu ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Enzi na mamlaka ni zangu mimi. Akasema hapa sichelewi, kabla wezi hawajawahi nienda kulipa mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui umenielewa vizuri ninachosema. Kwa hiyo kwa nini mwanamke haruhusiwi kupanda madhabahuni? Ni kwa sababu yeye si utukufu wa Mungu. Yeye aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hakuumbwa kwa kazi nyingine, lakini mwanaume aliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana angalia kuanzia Torati mpaka Yesu anachaguaga wanaume tu, anachaguaga wanaume tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale watoto wangu pale, mama alipiga kelele wiki nzima, wiki nzima wang'oe majani, hawakung'oa. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa mwanaume, yale ni wanaume wale, ni wanaume kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaja kushtaki kwangu, nikawaita, kaambia nawapa saa hili ni moja, nawapa saa moja mkang'oe majani. Waling'oa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikufuatilia, lakini najua ni chini ya lisali moja waling'oa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu, haleluya, mwanaume mwenzao kazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akizungumza mwanaume ni tofauti na anapozungumza mwanamke. Kuna mambo hayaendi vizuri ndani ya nyumba kama mwanaume hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Asikwambie mtu, kuna mambo hayataenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utaenda utatumia nguvu sana, wakati wenzako tunayafanya chini ya lisali moja, wewe utatumia wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni utukufu. Mungu ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ewe mwanamke mtii mumewe. Maana yake nini? Huwezi kukitii kilicho chini yako bwana. Unachotakiwa kukitii ni kile kilichowekwa juu yako. Haleluya. Kile chenye nguvu kuliko wewe ndio unatakiwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mwanamke lazima amtii mume wake, lazima amheshimu. Na Mungu hawezi kufanya na aliye chini yake, anafanya na yule ambaye wanaendana. Kwa hiyo katika kazi ya Bwana anasema nitafanya kazi na mwanaume, mwanamke usisimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila mwanaume ameambiwa mpende mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama vile Bwana alivyolipenda kanisa. Ukitaka kujua umepata mwanamume bomu, kama akupendi huyo bomu kabisa, hamna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume anatakiwa ampende mke wake, maana yeye ni utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na zaidi ya hivyo, anavyompenda mke wake anajipenda mwenyewe, maana wale ni mwili mmoja, na yeye mwanamke ametoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kama vile Bwana alivyojitoa kwa ajili ya kanisa, na nyinyi wanaume jitoeni. Hivi leo kuna wanaume hawajitoi kwa ajili ya wake zao, ila wake wanajitoa kwa ajili ya wanaume. Hiyo ni kwa mujibu wa injili ngeni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio injili. Mwanaume bwana anatakiwa akahangaike kule, afanye kinachowezekana, abebe magogo au abebe mawe, apige nini, aje amlishe mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, na ndio maana aliambiwa utakula kwa jasho, sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ndio anatakiwa atoke jasho, kama vile Kristo alivyojitoa akafa kwa ajili ya kanisa, ndivyo na wanaume wanapaswa. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze ni hichi. Kwa hiyo chochote kile ambacho mwanamke anacho Ni kwa ajili ya utukufu wa mwanaume. Na ndio maana Biblia inasema mwanaume anapokwenda kuhutubu au kusali asifunike kichwa. Haleluya. Ila mwanamke amepewa hizo nywele kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo anapokwenda mbele za Bwana afunike nywele zake, si kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nywele, na ndio maana leo utaona wanawake wanahangaika sana na nywele. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuzifanya ziongezeke na utukufu wa kishetani juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba nywele na vyote alivyopewa mwanamke, na ndio maana mwanamke anaambiwa nywele uziache ziwe ndefu, alafu usizinyoe. Lakini unapokwenda madhabahuni mwa Mungu, huo ni utukufu sio wa Mungu, ni utukufu wa mume wako. Sifunge. Unapokwenda kwa mume wako, ukiwa na mume wako sio dhambi, unaruhusiwa kutoa kilemba ukiwa na mume wako. Sasa nyie msiolewa mnaelewa maana yake nini? Msitoe. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mume wewe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kupiga kilemba. Lakini mke wangu akiniona mimi akatoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaruhusiwa na sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo maandiko yanavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini angalia leo wameweka na mawigi yao, wakaongeza sijui na mayeboyebo, wakapanda na madhabahuni kabisa, tena wakiwa kwenye kwaya wanaimba kabisa na manywele yale. Bwana Yesu asifiwe. Iwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Iwaibisha mwenyewe kichwa chako. Na kwa sababu hatuyajui maandiko, na kwa sababu theolojia wanaosoma vyuoni hauwezi kulinganisha mwalimu Roho Mtakatifu na theolojia wanaoenda kusoma shule. Haya ninayosema mimi sijafundishwa chuoni. Haya ninayosoma mimi nimeambiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa Roho Mtakatifu anakuelekeza, anakufundisha, na unapokuwa unamtii Roho Mtakatifu anakufundisha vitu huwezi kuvikuta. Watheolojia wote walioenda vyuo vya theolojia, angalia, wanapanda na wake zao na manywele na mawigi na lipstick. Lakini andiko linasemaje? Na Roho wa Bwana anasemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke hataki kupanda hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kupanda hapa. Hapa ni kwenye utukufu wa Mungu, wanakaa wenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini angalia siku hizi wanapanda nao. Haleluya. Na wanapiga na suruali. Na hata ukiwaeleza suruali sio nzuri, wanakuambia hapana, imeandikwa wapi ile agano la kale. Bwana Yesu wasamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo shida kubwa ndani ya kanisa hili, na wewe unaweza ukaona utitiri wa makanisa haya ukafikiri kuna safari ya kwenda mbinguni ya watu wengi wanajiswaga na kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe unaisikia injili hii unapaswa kuchukua muda wako kuwaelimisha watu. Acha wakatae, lakini sema wewe ili damu yao isije ikadaiwa. Ukisoma katika Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 6 anazungumza habari kadhalika, ninyi wake watiini waume zenu, nimekwisha kusema kusudi ikiwa kwamba wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Haleluya. Anaposema kusiwe kujipamba, anasema kusiwe kujipamba kwa nje, yaani mapambo yoyote ya nje unayoongeza wewe ndani ya mwili wako yamekatazwa. Haleluya. Hizo lipstick, angel face, sijui wiki, sijui rasta, sijui manini manini, sijui kutinda nywele, yote yamekatazwa. Mtume Paulo ana Mtume Petro aliyoachiwa kanisa anaujenga msingi, anasema msisuke nywele wala kujitia vitu vya dhahabu wala kuvalia mavazi ya aina fulani, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana.
Utu wa moyoni usionekana, yaani ni mambo yale ya rohoni na nafsi yako, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, Bwana anamwelekeza Mtume Petro aweke msingi juu ya urembo, kwamba wanawake wasijirembe kwa mambo yote yanayohusu nje, wasijirembe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anazungumza katika Wagalatia, anasema enendeni kwa roho, na huyu anasema kujipamba kwenu kuwe kwa utu wa ndani wa rohoni. Haina tofauti na mtu anaambiwa enendeni kwa roho, msienende kwa mwili, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unapojipamba kwa nje, hizo ni tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni tamaa za mwili, umeshaingia kwenye mtego wa shetani. Tumeshasema njia hii ni nyembamba, mlango ni mwembamba, umesonga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatusonga. Haya maurembo yameletwa kuwasonga watu wasiende mbinguni. Mawigi yameletwa, ukiangalia yanavutia, kama vile Hawa alivyoliona lile tunda akaliona linavutia, lakini kwa maangamizi yake mwenyewe. Yameletwa ili kukusonga usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe achana nayo hayo, maana sisi tunatakiwa urembo wetu sio wa mwilini, urembo wetu ni wa rohoni. Yaani uwe na utu wema. Haleluya. Uwe binti mpole, mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe jiulize, urembo wako wewe ni upi? Wewe binti uliye mahali hapa, urembo wako ni upi? Wa rohoni. Haleluya. Tukutambue kwa urembo wako wa rohoni. Yaani useme jamani, kuna mabinti wa taratibu. Tunataja jina kama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, kuna mabinti watiifu. Hakuna kama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo unatakiwa usifiwe, lakini sio unaweka unajipamba nje, lakini una moyo. Siendelee kusema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo anasema wanawake watakatifu wa zamani walivyojipamba. Maana anasema hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malembo ya ndani ya rohoni. Nataka nikwambie, mimi nataka nikwambie ule kweli. Tulioana na mke wangu miaka mingi sasa, mpaka napendwa na kuwa mkubwa hivyo ni miaka mingi, anazidi kuzeeka, lakini japo utu wake wa nje unazeeka na mimi, lakini ule utu wake wa ndani kila siku unafanywa kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wenye thamani kuliko utu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri ndoa inawekwa na utu wa nje. Ndoa inatunzwa na utu wa ndani. Waulize wale waliokaa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sio huko nje hakuna, wapo wengi, lakini hawezi kulingana na yule aliyepo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu ambavyo unakuja kuvigundua kwamba ni hazina ambayo wakati unachagua kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unapoingia ndani ya nyumba, mwanamke anasema na wewe unasema hivi, kuna ndoa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndoa hiyo, huwezi kuikuta kwenye utu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Lipstick na mawigi yatakuongopea, lakini ukiingia ndani ndio utajua umeokota galasa au mke. Bwana Yesu asifiwe. Utafahamu kwamba leo nimepatikana kabisa, hapa nimepatikana mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaacha mpaka begi na kila kitu, wanasema hii kali. Bwana Yesu asifiwe. Nimepatikana. Mwanamke, ndoa ni mapambo ya ndani, sio mapambo ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mapambo ya nje si utayaremba wewe asubuhi tu, mchana, jioni, si utayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yatabaki tena. Siwaga mawili mnayatundikaga pale juu, nikiangalia hivi naliona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ukishaondoa wigi ukalitundika pale, unabaki na nini? Ukalitoa na hilo kope, maana unaanza kukongoloa mara wigi, mara kope, mara sijui nini, mara lipstick, mara sijui kila kitu. Ukishatoa unabaki na nini? Chenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani kusema ni nini? Biblia imezungumza vitu vya msingi sana ambavyo kama tutavifuata, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo ya ujana mpaka kwenye ndoa na uzee yatakuwa ni paradiso ndogo. Lakini tunashindwa hivyo kwa sababu tumeyadharau maandiko ya Mungu. Duniani tumeshindwa na mbinguni hatuendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mwaka huu ni mwaka ambao tumesema ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kwenye kawaida za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kwenye namna ya maisha ambayo Biblia haijapenda, lakini jitahidi kumtafuta Mungu kwa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Usijue siri ambazo wachungaji na maaskofu wengi hawahubiri, ili wewe ukaishi katika hizo, ili uweze kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema ondoka, ni kwamba uachane na maisha ya dhambi, maisha ya giza, maisha ya uovu, acha. Alafu ukishaondoka kwenye namna hiyo na tabia hizo, uangaze sasa, kwa maana ukiwa na Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Wale walio pembeni mwako, wale wanaokujua, wale wanaokufuatilia, waseme kuna kitu cha tofauti kwa huyu binti, kwa huyu kaka kuna kitu cha tofauti. Nimeona makaka wengi, lakini sijaona kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona mtu mmoja tulipokuwa kwenye sherehe ya mwaka mpya, katibu alinionyesha habari moja ambayo wote tulishangaa, mbona aina hii ya watu wameisha. Mtu huyu anatangaza kwenye vyombo vya habari ya kwamba jamani, mimi kuna mtu alinipaga hela akaniambia nimjengee nyumba kwenye kiwanja chake, nimejenga nyumba, nyumba hii hapa na kiwanja hichi hapa. Huyu mtu sasa hivi ni mwaka wa 10 sijawahi kumuona. Anatoka kwenye vyombo vya habari anasema yote anayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayemjua mtu wa namna hiyo aje, hizi ni mali zake, siwezi kudhulumu. Unajua watu wa namna hiyo wameshaisha, ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Ninatamani na wewe uliye Mkristo uliokoka uwe ni mtu mwenye tabia tofauti kabisa. Yaani wakiangalia sasa, jamani, mimi nimeona mabinti wengi, nimeona vijana wengi, lakini wewe ni vijana tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ile nuru yako imeanza kuangaza kwa wengine. Haleluya. Na ikianza kuangaza, unaweza ukaona sasa utukufu wako utakapokuzukia, ndio utakapoanza kuona Mungu anafungua milango ya ajabu, kwa sababu kupitia wewe anaona anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe anaonekana yeye. Unajua huwezi kusema mtu mtii. Mtii ni sifa ya Roho. Mtu ana upendo, upendo ni sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile tabia unazokuwa nazo, ule uungu unaonekana na Mungu anazidi kujitukuza kwa sababu kupitia wewe anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani kuendelea kusema leo ni kwamba tusiliangalie kanisa la leo kama ambavyo tumeendelea kuliona. Kanisa limeharibika sana. Bwana Yesu asifiwe. Na injili inayohubiriwa sio injili tuliyoachiliwa, ni injili ambayo watu wamejitafutia namna zao. Haleluya, wakaamua kuishi hivyo kama vile mababa zao wa kiroho walivyoamani kuishi ndivyo wameishi. Lakini maandiko yasemi hivyo. Kwanza tuwe wasomaji wa neno, lakini pili tuendane na neno ambalo tumepewa na Bwana. Tuondoke.
Haleluya, tukaangaze, na kila atakayeondoka na kuangaza, Bwana amekubali na tumeomba ya kwamba mema, baraka, uzima na kuongezeka, Bwana Yesu asifiwe, vitakuwa ni fungu lake katika mwaka 2024. Amen.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa